Mafunzo tunayoyatoa yanahusiana na kile tulichokigundua kwenye utafiti, masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile na masuala ya maafa, kukabiliana na majanga pamoja na maafa. Kwa hiyo kimsingi hicho ndicho ambacho tunaendelea kukifanya leo hii hapa kwenye halmashauri ya jiji la Tanga. Na tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mzuri kwa wadau wote. Hata tulipokutana na wadau wengine jana, mwitikio ulikuwa mzuri, na hata tunapohitimisha leo kwa kukutana na watendaji wa halmashauri ya jiji tunaona mwitikio vile vile ni mzuri. Baada ya kukamilika kwa huu utafiti, tunatarajia kwanza kushare matokeo ya huu utafiti na halmashauri ya jiji ili sasa wao waangalie ni maeneo gani ambayo watayafanyia kazi, ili basi waweze kutatua zile changamoto ambazo huu utafiti umeweza kuzigundua.
Lengo la kikao cha leo ni kujengeana uwezo kwa wakuu wa idara na vitengo, lakini pia watendaji wa kata, maafisa afya mazingira pamoja na watu wa maendeleo ya jamii katika kuhakikisha kwamba tunapata mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia majanga ambayo yanasababishwa na haya mabadiliko ya tabia nchi. Elimu hii itatusaidia sana kwanza kwenye mipango yetu kama jiji, kwa maana kwamba tunafahamu mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho tayari tuko nacho. Kwa hivyo lazima tuwe na mbinu mbalimbali za kukabiliana na hayo mabadiliko.
Kwa hivyo tunawashukuru sana wenzetu ambao wamefanya utafiti huu, kwa maana utatusaidia sana sisi kama jiji sasa kuhakikisha kwamba tunapewa wanatupa ule mwongozo wa nini kilionekana kwenye utafiti, lakini pia mapendekezo ya vitu gani vifanyike ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri katika mazingira. Kwa wakuu wa idara na vitengo, tuyachukue mafunzo haya katika hali ya uchanya na kuhakikisha kwamba tunaandaa mipango yetu na bajeti zetu kwenye idara zetu yaendane na swala zima la kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kama watu wa mipango miji tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunapanga miji yetu ili kuepuka baadhi ya majanga yanaweza kutokea katika maeneo yetu. Tumewasikia wawezeshaji wakitueleza athari mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea kutokana na masuala ya majanga. Sasa sisi kama watu wa mipango miji, ili kuhakikisha kwamba tunapambana na majanga kupitia mipango yetu ya uendelezaji ya mji, wakati wa maandalizi ya mipango yetu ya mji, tunahakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo yanaonekana kimsingi hayapaswi kutumika kwa matumizi mengine tofauti na kuyapanga na kuyaacha ili kuzuia majanga, huwa tunayatenga kama sehemu ya majanga. Mfano mdogo ni maeneo ambayo, kwa mfano, maeneo yote ambayo yanaonekana kuwa yenye hali ambayo huwa yanajaa maji wakati mvua zikiwa zimenyesha sana. Maeneo yale kwa mipango yetu ya uendelezaji huwa tunayatenga, tunayaacha kama maeneo ambayo hayawezi kujengeka. Lakini vile vile sisi kwenye mipango yetu huwa tunajaribu kuangalia na matumizi ya aina nyingine tofauti tofauti ambayo tunafikiria yanaweza, kama yasipopangwa vizuri, yanaweza kusababisha majanga kwa sehemu nyingine. Kwa mfano, kwa kufuata taratibu za ujenzi, lakini vile vile kwa kufuata viwango vinavyohusiana na masuala ya uandaji wa mipango miji, tunahakikisha kwamba kwa mfano kwenye barabara zetu, kuhakikisha kwamba barabara zile zinakuwa kwenye upana unaotosha, kuhakikisha kwamba miundombinu mingine mbalimbali, kwa mfano barabara pamoja na mifereji yake inatengenezwa ili kuhakikisha kwamba maji ya mvua ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kusababisha mafuriko kwenye maeneo mbalimbali, mitaro yake inatengenezwa ili maji yaweze kupita na kupunguza majanga hayo yanayotokana na mvua.